Kiteto pana changamoto ya watumishi kukosa nidhamu kila wakati. Sasa pana mawili, aidha ni watumishi hawana nidhamu vizuri kweli, au mwajiri wao huku ndio anashindwa kujaa vizuri kwenye kiti chake, ameteleza, kashindwa kujaa. Sasa tutajua nani ambaye kashindwa kujaa, ni watumishi ama ni anayesimamia.
Akiwa katika ziara yake ya siku 4 wilayani Kiteto, mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga akionyesha msimamo wake kwa kukerwa na tabia za afisa huyo, na hapa anaeleza.
Huyo mtumishi mlevi anayefedhesha serikali anashindwa kufanya kazi yake na analipwa fedha. Mimi nimesema hatua zichukuliwe leo, alafu akakate rufaa. Mimi nitasimama kwenye hiyo kesi. Mimi binafsi nitasimama kwenye hiyo kesi, kama ni wizarani, kama ni wapi, mimi nitasimama kwenye hiyo kesi. Umenielewa? Hatuwezi kukaa na mtumishi mlevi namna ile ambaye hana nidhamu, wanakijiji wote hawana hamu naye, nyinyi mnasema kwamba akae, alifukuzwa akarudishwa.
Kisha hapa akamwonya afisa huyo wa utumishi.
Najua kinachoendelea. Afisa utumishi, usiniguseguse. Usifanye nini? Usiniguseguse nakwambia. Oho, swali lako. Unaletea mambo ya kina nani hapa? Vipi nyie? Vipi? Anafukuzwa kazi, wanapotaka kumrudisha kwenye kazi wamtafutie kituo kingine, sio huku. Manyara sio sehemu ya kuweka nani watumishi ambao hawana nani nidhamu. Lakini pia Kiteto pana changamoto ya watumishi kukosa nidhamu kila wakati. Sasa pana mawili, aidha ni watumishi hawana nidhamu vizuri kweli, au mwajiri wao huku ndio anashindwa kujaa vizuri kwenye kiti chake, ameteleza, kashindwa kujaa. Sasa tutajua nani ambaye kashindwa kujaa, ni watumishi ama ni anayesimamia watumishi Kiteto.
Awali diwani wa kata ya Dosidosi Hassan Benz alionyesha kutoridhishwa na kazi anayofanya mtumishi huyo wa serikali, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo akieleza namna hatua hizo alizochukua.
Tatizo aliyetukwamisha mpaka tumekwama kiasi kikubwa ni mtendaji wa kijiji. Kwa sababu ofisi ya DASI walitupa maelekezo kwamba tuje tukae mkutano, tupeleke muktasari ili muktasari ile ndio watoe na kibali.
Yuko wapi bwana? Ndio.
Lakini pale mtendaji wa kijiji zaidi ya miezi miwili alishindwa kufanya kazi na tushajadili muda mrefu.
Yuko wapi mtendaji? Yuko wapi?
Yule mtumishi tulishachukua hatua za kinidhamu tukamfukuza.
Ehe.
Akakata rufaa.
Ehe.
Huko juu majibu yakaja kwamba usimetoka huko nani wizarani alikokata rufaa.
Juu ipi? Ehe.
Ikajua kurudishwa kwamba arudishwe kazini.
Nimesema hivi.
Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Jafari Hamisi.